Ya, naingia bustanini kuzungumzia masala mbalimbali yanayotuhusu, na kwa hakika ni eneo ambalo linavutia. Maeneo haya, hebu ni sorore kiasi cha haja nikielekea ni upande gani huo. Very very nice. Hizi miti sasa wanasema it was a savannah, ilikuwa katika maeneo ya savannah. Acha nielekee huku nione tunapinda kuelekea upande gani bana. Nikiwa katika himaya hii natembea kiasi cha haja, nimetaka kuzungumzia kuhusu swala la wachezaji wa zamani kwa faida ya vilabu mbalimbali na mataifa kadha wa kadha. Wa hivi punde akiwa ni Geremi Njitap wa Cameroon. Mmekumbuka kisa chake kilichomtokea? Aliishi na wife close to 16 years, na baada ya kuvurugana majuzi akafanya DNA kwa maana vinasaba kuweza kubaini iwapo kwa vyote vile wale watoto ambao wako nao na yule mwanadada kwa maana mke ni wake, only to realize that all those three children sio wake. DNA inaonyesha kwamba ni wa mtu mwingine, former boyfriend wa huyo mwanadada. Na ni matukio ambayo kwa hakika yametokea. Ideally ni kitu ambacho nimekuwa nikijiuliza, ni kwa nini watu mara nyingi wako hivi eh? Why? Mademu, Unakuwa kwenye mahusiano na watu tofauti ama mtu tofauti, kisha unamlazimishia kwamba watoto ni wake, umefanyiwa kila kitu eh? Huo ni kama huo ni unyama bana. So ameinvest for all those years kuwapeleka very nice or beautiful schools, anawalisha, anawanywesha, anawavisha, but the same time kumbe mkora anaishi kupapurana eh? Kupapurana. Hapa nadhani walikuwa wanaweka mbolea ya, umeona hapa ameweka mbolea ya, anakuchukua na kuweka kwenye eneo husika, kisha mwishowe unaamua kumchezea shere. Sio sawa bana, it's not right, it's not good. Umefanyiwa kila kitu eh? Umefanyiwa kila kitu, kisha jamaa ameinvest kwa watoto, ameinvest labda kwenu kwa faida in laws, but eventually ana realize amekuwa akilea watoto ambao sio wake. Kama ni wewe utafanyaje? Huo si ni uhuni bana? It's not right at all. So imekuwa ni issue, imekuwa ni kitu ambacho wengi wanajadili, eh? Wengi wanazungumzia kuhusiana na jambo hilo. Ni jambo ambalo kule kwetu tunasema amakuba kokuchenya, eh? Mambo ambayo yanashangaza, yanasikitisha, yanasikitisha mno. So wameamua ndio hivyo, mahakama iliamua potelea pote, uko free kumdivorce. Look at this tree, how is it called? Maybe hapo kwa comment section naweza nieleza. I think I'll buy one kama huu hapa, kapande kule sehemu za Butere Shake Shtoi, where I come from. Can see how beautiful this tree is. Hata sijui inaitwaje, I don't know how it's called. Yeah, by the way, this is Bonga Boli TV. Welcome to Bonga Boli TV. Feel free to subscribe. Pamoja na Habari 254, feel free to subscribe tuweze kusemezana kuhusiana na mambo mengi ambayo yanatuhusu kama wadau, unaona eh? Na kubwa zaidi ni kitu hili ambao nimeamua kulizamia zaidi kuhusiana na kisa cha mwanandinga wa zamani kwa faida the Indomitable Lions ya Cameroon. Amechezea vilabu vingi sana kule barani Ulaya, lakini kubwa zaidi alioa mwanamke ambaye kidogo amemtatiza katika masala ya ndoa, na katika kumuoa hivyo basi ndani ya miaka takriban 16 wale watoto ambao walikuwa wamezaa nao Hey, kumbe sio alizaa nao, huyo msichana alizaa na mtu mwingine tofauti ambaye ni boyfriend wake wa zamani ama bwana wake wa zamani. Eh? Hey, angalia vile hizi vitu ziko very beautiful. Very, very beautiful. This guy did a very nice landscaping, you can see. Na hapa unaweza kuona those black things ni manure. Manyuya, manyua, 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 manyua. Na ni organic. Nadhani za wanyama hizi. Organic. Unaona eh? So swala kubwa ni hii ya Geremi Njitap. So he is not the only one. I remember also kuna wakati kisa cha jamaa mchezaji wa zamani wa timu ya taifa ya ilikuwa timu ya taifa ya nini? Timu ya taifa ya Ghana, Black Stars ya Ghana. Masaibu kama hayo yalimkuta. Unaona eh? Masaibu kama hayo yalimkuta. Na hapa namrejelea Nii Odartey Lamptey. Na Ghana walikuwa na mchezaji mmoja. You can Google, by the way, you can Google that name kwa ajili ya kupata kumwelewa. Nii Odartey Lamptey was a very little winger ama striker for Black Stars ya Ghana, na pia alikuwa alibahatika sana kucheza kule Ulaya. He's still alive by the way. Go to Accra ama Kumasi utampata. Nii Odartey Lamptey, Google that name utampata kumwelewa. Pia naye kwa kuoa bibi yake, kumbe naye akafanya nini? Akaamua kumcheza eh? Kuangalia after close to 20 years anapata watoto watatu ambao alizaa nao msichana, wote si wake, baada ya kufanya DNA. Unaona, DNA results zikaonyesha hawa watoto sio wa Nii Odartey Lamptey, na ikaamua waachane. Mwenyewe aliamua sawa waachane, na katika kuachana na huyo wife ikawa mali sasa huyo wife asipate chochote, lakini katika kugawanya kupokonywa mali, mahakama ikasema atabaki na nyumba moja, one of the buildings katika jiji la Accra. Odartey mwisho akasema hapana, mali ni yangu, nimetafuta kwa jasho na huyu alinicheza na sitakubali upuzi kama huo. Akavuruga tena kiasi cha haja, akavuruga akavuruga mpaka akapata hilo jengo. Kwa hiyo yule mwanamke akabaki hana chochote. Odartey akachukua kila kitu ambacho kilikuwa ni chake. Nii Odartey Lamptey, N double I, eh? Alikuwa mchezaji wa zamani wa Black Stars ya Ghana. Go and Google that name na usome story kumuhusu. So ndio najiuliza why? Mbona wanawake wanafanya? Because at the end of the day, whether you like it or not, eventually utapatikana tu. Eventually utapatikana. And it will be too late. Eh? It will be too late. Mwanaume anaweza kuwa amewestika ndio, lakini pia wewe as a woman there's a lot utakuwa unapoteza. As a woman there's a lot utakuwa unapoteza. Kama kitu unataka in life, kindly make it open, weka iwe straightforward ili ijulikane na ionekane waziwazi kwamba this is what I want, na katika kutaka hivi labda pengine mambo yatakuwa afadhali. Hebu nisome mawili matatu kuhusiana na huyu Geremi Njitap, unaona? Niwaeleze kumuhusu, manake it's so painful. Huo umeinvest for all those years, umeamua kusettle na mwanamke ama mwanaume, kisha unaanza kukumbana na masaibu ambayo kidogo yanakosa tija ama dira katika jamii. Hey, so this place is very nice, very conducive environment kwa kutulia na kufanya mambo yako. Unaona eh? Unaona vile inakaa? Niko hapa Standard Media Group, nimekuja kutuliza nafsi, lakini at the same time nimeona niongelee kuhusu haya mambo ambayo kidogo Geremi Njitap, Njitap, huyu hapa unaona, namtafuta Geremi Njitap.
Tukiangalia inasema yes, is 45 years of age, born in 20th December 1978. Unaona eh? Spouse alikuwa akiitwa Laure Fausto, kumbe ni mkora huyo. Unaona? Amechezea Cameroon 2010 World Cup, 3 matches, 0 goals, 0 yellow cards, 0 red cards. Na ukiangalia ni these are some of the watoto ambao nazungumzia. So ukiangalia hapo anasema ex Chelsea star. By the way alikuwa anachezea Chelsea pia. There's a time alikuwa akichezea Chelsea. Eh? Unaona saa masaibu bana. Na hii 3 days ago by the way for information. Eh? Magazeti mbalimbali maandika. Eh? Alikuwa right back, right midfield or defensive, eh? Aliwahi chezea Chelsea. Kubwa zaidi ni hilo kumuhusu. Jambo ambalo wengi wanatamani kusikia kutoka kwake. Na hata pia amewahi chezea Real Madrid akiwa midfielder pia. So kubwa zaidi ni kumuhusu kama mchezaji wa zamani, na pia mbali na kuwa mchezaji wa zamani, masaibu ambayo kidogo yanamwandama. Ex Real Madrid and Chelsea star files for divorce after finding out he isn't biological father of his children. Unaona eh? Na hapa tunasema former Real Madrid and Chelsea midfielder Geremi akiwa nyota pia vile vile wa timu ya taifa ya Brazil. Kwa hiyo Geremi decided to file for a divorce after a DNA test revealed that his children's biological father was actually his wife's ex-husband. Ni mambo ambayo tunatazama na kuyajadili taratibu ili kuelewa namna ya kuweza kukabiliana na haya mambo, na kwa kuzingatia ama kwa kurejelea kile ambacho kimempata Geremi Njitap, inaweza ikampata mtu yeyote yule. You are not immune kwa haya masaibu. Unaona, inaweza kuwa mwanaume umezalisha watoto kule nje, wife hajui, kisha baadaye God forbid unapoteza maisha, inaanza kuwa ni kizaazaa, unaona eh? Ama mwanaume kumbe mwanamke ambaye umekaa naye bado anakula uroda kule nje na ma ex wake, ama amepata kajamaa kake kabenten huko, unaona eh? Kwa hiyo anavuruga, Anavuruga mahusiano, anavuruga ndoa, na ni jambo ambalo kidogo najaribu kuangalia kwa jicho la tatu kumuhusu Geremi Njitap. Na unaona between Geremi and Laure, Laure ni huyo wife wake ambaye ni mkora huyo, unaona. Kwa hiyo ukimwangalia nyota huyu, wanasema hapa Geremi played 45 times in La Liga for Real Madrid before a loan spell at Middlesbrough brought him to England. Unaona, na kisha baadaye akawa signed na Chelsea. Ikawafurahisha timu ya taifa the Indomitable Cameroon, the Indomitable Lions ya Cameroon in the Confederations Cup and will go on to play 72 times for the Blues in the Premier League. Kwa hiyo alichezea Chelsea, eh? Watu wa Chelsea hapa tunazungumzia legend wenu, mpambanaji ambaye kwa hakika alifanya makuu, lakini kubwa zaidi masaibu ya mapenzi kidogo amempata. Hii nature hii bado tunazunguka nayo. Hii ni plant gani? Ni makonge? Ah, sidhani kama ni makonge ama mkonge. I don't think so. I don't think so. Yeah. So kitu ambacho kidogo kinatatiza ni kuhusiana na jinsi huyu mwanamke aliamua kuwa na shingo ngumu. Shingo ngumu. Why waste someone's time? Unaona? And investment. Unaona? Umekaa na mtu unamfyonza, nadhani huu ni utapeli wa kimapenzi. Na ni jambo ambalo mara nyingi tumeshuhudia kitu kama ikitendeka, mtu anaweza akaamua kufanya jambo ambalo sio sawa katika jamii, anayesababisha maafa, aidha kuue, ajiue ama waue wote. Unaona? Juzi tumeangalia hapa Kitengela, tumeshuhudia habari kwamba kuna mwanamume fulani alikosana na I think ni wife. So.
Akarudi nyumbani Kitengela, a very nice home, akajifungia ndani, akamwambia maid aondoke, akajifungia ndani ya nyumba na kisha mwisho akafungua mtungi wa gesi na kuwasha moto na akajichoma, akateketea ndani ya nyumba husika. Inasemekana ni nyumba ya mwanamke hapa Kitengela, takriban siku 3 zilizopita. Unaona sasa, huwezi jua what informed him kufanya tukio la kiajabu kama hilo, na ni jambo ambalo si sawa katika hali ya kawaida. Na rejelea pia vile vile Nii Odartey Lamptey. He was a very very talented young footballer miaka 90, lakini hakuwa makini, manake hakuwa amesoma sana, naambiwa kwamba elimu yake haikuwa sawa, ila alikuwa very talented. Akatapeliwa sana na agents, manake agents walikula zaidi ya kile ambacho walitakiwa kula kutokana na zile contract. Lakini licha haya yote pia alikuwa na pesa kiasi cha haja kutokana na mchezo wenyewe, na baada ya kuoa after 20 years anakuja kurealize that yule mwanamke ambaye ameoa alikuwa ni mkora, amezaa watoto na mtu tofauti, takriban watoto wawili tena wa kike. So unajua katika tukio kama hili ni mtihani mkubwa, ni pigo. Why? One, umeinvest kwa watoto emotionally, uko attached kwao, na pia vile vile in so many ways Umepata mwingiliano na wao. So by the time 20 years, unaona mtoto amekuzoea, not unless mama yake ameanza kuwapeleka kijanja kijanja kwa faida ya yule mpango wake wa kando, lakini kubwa zaidi inaweza kuwa inakutatiza kisaikolojia. Unaanzaje ama unaanzia wapi? 20 years wasted ni kitu ambacho labda pengine katika maisha yetu lazima tuwe makini. Kwa hiyo at the moment in Kenya right now kupima DNA naambiwa saizi ni karibu 20 or 19,000. Ikibidi nowadays fanya hiyo DNA. Asema oh, uniamini? Ah, usisikilize maneno. Ikiwezekana ukishuku chochote fanya maamuzi ya moja kwa moja kwenda kufanya hiyo DNA ili uwe salama. Manake ukishuku kitu ndani ya nafsi yako huwa si bahati mbaya. Look at these beautiful flowers. Unajua mimi mtu napenda nature bana. Wakati naongea mambo ambayo ni ya msingi na mambo ambayo yanaumiza watu, pia vile vile naamua kuingia na kutazama nature. Unaona eh? Nature, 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 nature. There's another character. Nadhani alikuwa mchezaji wa Super Eagles ya Nigeria kipindi cha nyuma. Anaitwa Sunday Oliseh. Mnakumbuka Sunday Oliseh? Mnakumbuka Nigeria versus Spain 1998 World Cup? Jamaa alipiga shuti moja matata sana kutoka katikati ya uwanja nje ya 18 na kafunga bao moja matata sana kipindi hiko. So narejelea Sunday Oliseh. Sunday Oliseh alikuwa na wife fulani anaitwa Latifa, very beautiful. I don't know what happened. Baadaye walikwaruzana, nadhani wakaachana. Hmm? Unajua pia kumanage star, ustar ni mtihani. Eh? Oh, what is this? What are these now? Eh. Nature nayo pia si mchezo. This is very very beautiful, huh? Very very beautiful, very very beautiful. Inakaa kama mwanamke ambaye amesukwa. Unaona eh? Na hizi zinakaa kama beads. This one's here. Hmm? You can see how God ana maintain nature. Eh? The work of God himself. How he maintains nature. So ideally ni kitu ambacho pia kinanitatiza mawazo, kwa nini mtu aamue kumfanyia mwenzake tukio kama hili? Kwa ufupi, tuache tamaa. Tuache tamaa. Najaribu ku groom. Tuache tamaa, both men and women. Tamaa si sawa. You must always stay committed katika mahusiano, na ukiona kwamba unataka kutoka, omba mapema utoke kwa amani. Unaona eh? Usimuyumbishe mwenzako bila sababu. Ukitaka kutoka, toka kwa amani, mwachane kwa wema, kila mmoja achukue mkondo wake wa maisha na aishie. Unaona, usifanye mtu aspend overspend kwako ukijua tu kwamba unamtapeli kwa njia moja ama nyingine. Eh? No need. Ellen Sprinkler, we are trying to maintain this place iwe green. Ah, this is very very beautiful.
Unaona? So there's no need. Kama unaona uwezani na mtu, mwambie mapema, ita wazee, aidha wazee wa kanisa, wazee wa jamii, muweze kutatua na uondoke kwa wema, uende zako. Itauma kwa muda ndio, lakini baadaye itakuwa ni afadhali kitu ambacho utakuwa umefanya. Lakini mambo ya kutapeli mwenzako, umekaa pale kijanja kijanja, ukimtazama tazama tazama kijanja, na kisha baadaye unazaa watoto kupitiliza wasiokuwa wake, unamletea, unamlazimishia. Na wengi wame fall into that trap, wengine wame realize, wengine mpaka leo hawajawahi realize, hata na with relatives. Ama you spend a lot of money kule nje kwa faida ya wanawake wengine na unatelekeza familia yako. It's not okay bana. It's not right. You must always stay focused. Hata ukiamua kufanya hivyo, make sure hujasahau kwako. Unaona? Na ukimzalisha mtu, make sure umemshughulikia na kumhudumia mwanzo mwenga. Unaona? So umemzalisha, unataka naye amshughulikie, ama wale watoto, mtoto wako nani anataka amshughulikie? Eh? Fanya juu chini kwa ajili ya ku maintain your cause katika maisha. So utapeli huu kidogo umewatatiza pakubwa, umewatatiza pakubwa wapambanaji wengi. Nazungumzia especially wana michezo, na kama ni wana michezo ni kitu ambacho kidogo inawarudisha nyuma na inawapa maumivu makubwa sana. Ni jambo ambalo lazima tuifanyie kazi kwa ajili ya kujaribu kuizungumzia kama wana michezo, na pia vile vile labda pengine hata wafanya biashara, utaweza pata kwenye wanahabari, utapata matukio yenyewe kwa walimu, utapata matukio yenyewe kwa askari, hata kanisani. Haya mambo yapo bana. Demons hawakosi kufika mahali. Demons will always be very present. So you must stay woke wherever you are kwa ajili ya kufanikisha haya yote maishani. Wacha niingie studioni kwa ajili ya kutema madini, lakini tutakuwa tuna yachakata haya kwa kina pamoja na wahusika wakuu kuhusiana na matendo, matukio na tabia zetu, especially wachezaji wa Kiafrika kwa kile ambacho kimetokea. Unakumbuka hata kisa kile cha nani? Kisa kile cha ilikuwa ni huyu mchezaji wa nani? Achraf Hakimi wa PSG na Morocco. Yeye aliamua kuweka mali yake kwa mama yake. By the time anakosana na wife akidhani labda pengine atapata chochote, kwenda kuangalia kwa system anapata Achraf Hakimi hamiliki chochote katika maisha yake, kila kitu yuko katika jina la mama yake. Kwa hiyo msichana akatoka sufuri. Alicheza kama yeye, alikuwa wise. Unaona? Haitakani iwe hivyo. Inatakana kama ni ndoa tuaminiane na tupige shughuli taratibu taratibu kwa ajili ya mafanikio makubwa in life. Tusaidiane kugrow. Lakini mambo ya shortcuts, mambo ya kutokuaminiana, mambo ya kuingia katika mahusiano kijanja kwa ajili ya kuvuna, mwisho itakutokea puani. Kindly usikose kusubscribe. This is Bonga Boli TV, na bila shaka tunazungumzia mambo ambayo yanatuhusu katika masuala ya michezo na mambo mengine ambayo kwa hakika yanafungamana na matukio katika jamii. Hadi wakati mwingine panapo majaliwa, niite Bonga Boli, Michael Were Mkhosia. Subscribe na comment, toa mtazamo wako hapo chini kuhusiana na matukio kama haya.
Niaje?
Hapo hapo.